Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukawepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Na wanawachuoni wametuambia wakati huu sana upo baada ya alasiri kwenda magharibi. Hichi kipindi ukishaswali alasiri, Muislamu jaribu kujipa muda kidogo, kaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua zako, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali tunapokutana siku ya Ijumaa kama hivi kwa dakika 5 mpaka 10, leo tutakumbushana kuhusu jambo muhimu sana, jambo ambalo dada zetu wanatakiwa walifahamu na sisi wanaume tunatakiwa tulijue, nalo ni jambo la eda. Eda ni kitu muhimu sana katika ndoa, kwa sababu katika njia yoyote unaweza ukakutana na jambo hili wewe au aliye wako, kwa sababu unaweza ukaacha au ukaachwa, au mtu wako akaacha au akaachwa. Lakini pia unaweza kufiliwa, pia unaweza kujivua kwenye ndoa, pia unaweza kuivunja ndoa. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinahusiana na eda. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kila mmoja katika sisi kufahamu darasa ya eda ili akajua maisha yake pale anapokuwa katika ndoa yake. Na hizi eda ziko aina 7 ambazo Muislamu anatakiwa azifahamu. Eda ya kwanza ni eda ya talaka rejea. Eda ya kwanza ni eda ya talaka rejea, yani kwa maana ya kwamba mtu ameacha au ameachwa talaka moja au talaka mbili. Hii ndio aina ya kwanza ya eda ambayo kila mtu anatakiwa ajue, je, ninapomwacha mwanamke au ninapoachwa talaka ya kwanza au talaka ya pili, eda yangu inakuwaje? Kisha eda ya pili ni eda ya mtu ambaye amemaliza talaka, ameachwa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa pale unapokuwa umeachwa talaka tatu au we mume umemwacha mwanamke talaka ya tatu, watakiwa ufahamu eda yake ikoje. Kisha kuna eda ya kuvunja ndoa au ya kujivua katika ndoa. Kujivua katika ndoa ni khulu. Mwanamke ameamua haitaki tena hii ndoa, anajivua katika ndoa. Na kuna mwanamke amekwenda kwa kadhi, amekwenda mahakamani, amekwenda katika sheria, akaeleza matatizo ya ndoa yake, ile ndoa ikabidi ivunjwe. Kadhi akapima akaona kwamba ndoa hii lazima tuivunje, hii inaitwa fashi. Sasa hii khulu na fashi nayo ina eda yake, tunatakiwa tuifahamu eda yake ikoje. Lazima mtu ajue pale anapopatwa na jambo la namna hii, ima mwanamke amejivua kwako au wewe mwanamke umejivua kwa mume wako, ima mwanamke amekwenda kwa kadhi ndoa ikavunjwa, wewe mume au wewe mke watakiwa ujue hapa eda inakuwaje. Kisha kuna eda ya mtu aliyeachwa hali ya kuwa na mimba, eda yake ikoje? Na mara nyingi watu wanauliza swali hili kutaka kujua, je, mwanamke akiachwa na mimba talaka imepita? Talaka imepita, lakini kuna namna yake ya kukaa eda ambayo tunatakiwa tuijue. Kisha kuna eda ya kufiliwa. Eda ya kufiliwa, mtu aliyefiliwa na mume wake anakaaje eda? Hili nalo latakiwa lifahamike. Kisha kuna eda ya mtu ambaye ameachwa na mume wake, wakati yupo katika eda mume akafa. Mtu ameachwa kabla hajamaliza ile eda ya kuachwa, mume akafa, huyu naye atakiwa afahamike kwamba eda yake itakuwaje.
Kisha kuna mtu ambaye mume wake ametoweka, mtu hafla tu mume haonekani, hajulikani, amesafiri, hakurudi tena, hakuna mawasiliano, miezi imepita, hakuna hivi. Huyu mwanamke naye ana eda yake, anatakiwa ijulikane eda yake inakuwa namna gani. Hizi ni aina saba za eda ambazo zipo, na sisi tunatakiwa tuzijue aina hizi za eda na namna ya kukaa eda hizi wanawake wanapokuwa wamekutana na jambo hili. Kisha tunatakiwa tujue nini maana ya eda. Tunapozungumzia eda, nini maana ya eda? Eda ina mambo mawili. Eda ina kilugha na kisheria. Kilugha eda maanake ni muda, wakati, hesabu. Hii ndio eda, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wahsul idda, muzihesabu siku za eda au wakati wa eda. Kwa hiyo zile hesabu za wakati wa mtu kuwa katika eda, hii ndio eda. Lakini eda katika sheria ni kile kipindi cha mwanamke anapokuwa anatumikia jambo lile, ameachwa au amefiliwa. Huyu mwanamke kile kipindi anachokuwa ameshaachwa au ameshafiliwa na mume, hii anapokaa hapa katika eda, hii ndio inaitwa eda katika sheria. Anatakiwa akae vipi, afanyeje? Hili ni jambo ambalo wanawake wanatakiwa walijue. Na eda ina malengo yake ambayo ni lazima watu wayajue. Lengo la kwanza la eda ni ibada. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mtu akiikiuka amri hii anakuwa amekwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, watilka hududullahi, na hii ni mipaka ya Allah. Hii eda sheria zake mtu kuzifuata ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yataadda hududallahi, na mwenye kuiruka akaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalama nafsa, huyu atakuwa ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo eda ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada. Lakini jambo la pili ni kuangalia kama mwanamke, je, ana mimba? Kwanza itangulie ile ibada, usije ukasema mimi nilipokuwa nimeachwa periodi zangu zilikuwa juzi, halafu mume mwenyewe sija hii kwanza kabisa ujue kwamba ni amri ya Allah, ni ibada, lazima uitekeleze. Kisha ndio linakuja hili la pili la kwamba ni kuangalia kama mwanamke ana mimba au hana. Kisha jambo la tatu ni kutoa nafasi ya kurudiana. Mtu unapokuwa umeachwa talaka ya kwanza au talaka ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa nafasi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la tadri, hamwezi kujua, laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kitu kingine baada ya hapo, yani akasababisha watu kuwa ni wenye kupatana. Hii ndio moja ya sababu ambayo watu wanatakiwa wajue kwamba kule kukaa eda yatakiwa ufahamu kwamba Allah anavuta muda ya jambo lile, huenda watu wakarudiana. Jambo la nne ni kulinda heshima ya mwanamke. Mwanamke ni kitu cha thamani kubwa sana katika Uislamu. Habari ya kwamba mwanamke ameachwa asubuhi alafu adhuhuri aolewa, hii haipo katika Uislamu. Lazima mwanamke akae eda, ajipe heshima yake kwanza. Na jambo la mwisho ni kuonyesha uzito wa ibada ya ndoa. Ndoa ni ibada, kama Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia kuhusiana na uzito wa ibada ya ndoa, Allah anasema wa akhadhna minkum mithaqan khalidhan, mumechukua kiapo kilichokuwa kizito. Sasa hii kama ni kiapo kizito, basi lazima iheshimiwe. Kwa hivyo hii eda imewekewa masharti mengi kuonyesha namna ndoa ilivyokuwa nzito. Kwa leo tutaishia hapa. Tumefahamu maana ya eda, tumefahamu aina za eda, lakini inshallah tutaendelea kuanzia kesho kuieleza eda moja baada ya nyingine, ili watu wafahamu namna gani mtu anakaa eda katika eda gani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.